Leo DUWASA tumeendelea na kampeni yetu ya kusitisha huduma kwa wateja ambao wamekuwa ni wadaiwa sugu katika mji wetu, hasa ukizingatia sasa tunakuwa tunadai madeni makubwa kuanzia kwa wateja wa majumbani, wateja wetu wa biashara pamoja na wateja wa taasisi. Kwa leo tumefanya kampeni ya kuwatembelea katika mitaa kuangalia kwanza hali ya huduma ambayo inapatikana katika maeneo yetu, lakini wakati huo huo tukiangalia pia jinsi wateja ambao wanatimiza wajibu wao wa jinsi gani ya kulipa madeni yetu. Katika kampeni hii tumegundua na kubaini vitu mbalimbali. Kuna wateja ni kweli bado wana changamoto ya kupata huduma, lakini pia tumeweza kuwasaidia katika namna moja ama nyingine. Tumefanya mawasiliano na idara za ufundi kuona namna gani ambavyo wateja wetu tutaendelea kuboresha huduma zetu kuwafikia maji katika kila kipindi ambacho zamu zao zinafikiwa za maji waweze kupata huduma. Lakini pia tumetoa elimu kwa wateja wetu tukiwataka waweze kuwajibika pia kulipia gharama za huduma ambazo wanazitumia, kwa maana ya kwamba ziweze kutusaidia sisi pia katika uendeshaji wa ofisi zetu, lakini uendeshaji wa huduma zetu. Tuna maeneo mengi ambayo yanahitaji visima, yanahitaji mitandao ya maji kuongezwa na kusogeza huduma kwa karibu zaidi, lakini pasipo wao kuweza kugharamia huduma ambazo tunazitoa ni ngumu sana kuweza kupanua mitandao yetu ya maji, lakini ngumu pia kuongeza visima kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa maji. Kwa hiyo tumefanya operation, tumesitisha huduma kwa wateja ambao ni wadaiwa sugu, lakini pia tumetoa elimu ya kuwasaidia wateja waweze kulipa madeni yao kwa wakati, hasa kipindi ambapo wanapata message zinazowakumbusha kulipia bili, waweze kulipa bili. Lakini wale ambao hawana mtandao, ambao mtandao wa maji umekuwa na changamoto, pia tumeweza kuwasilisha malalamiko yao katika maeneo ambayo yanahusika ili kuhakikisha kwamba maji yanapopatikana kwao, tunaamini pia na wao wanakuwa na mwitikio mkubwa zaidi wa ulipaji wa bili zao kwa wakati.